Mimi kwa jina naitwa Mwanaidi Ali, mkazi wa Ngaramtoni ya chini, kwa jina maarufu Mama Ngalipao. Siku kwenye muda wa saa 7 shasikia mafuriko na radi kali na mvua inanyesha. Baada ya hapo nikaja nikagongewa na shehe wa hapa. Baada ya kugongewa na shehe wa hapa, kutoka nje maji hayafai, hatuna hata mahali pa kutokea. Tumeshindwa hata kubeba watoto, niko mimi na babu yao. Tunabeba watoto tunakimbia, maji yameshaenea huku kote, huku makaburini unapoona, huku kwangu machemba ya choo yameanguka, manyumba yote yamejaa maji. Ndio tukakimbilia pale msikitini, tumekaa pale huku maeneo ya huku kote maji yamejaa. Hatuna pa kwenda wala nini. Tukabakia wote tumesimama pale tu msikitini, tumekaa msikitini mpaka kumekucha. Baada ya kukucha sasa ndio tuna kidogo Mungu akatusaidia yakawa yamepungua, sasa ndio tulikuwa tunatoka. Kuna watu wengine walikuwa walinzi huku wanakaa mpaka juu ya miti. Wamepanda juu ya miti kote maji yamejaa. Yaani hata ule muda wa kusema kwamba tunasaidiana ikawa hamna. Kila mtu sasa yuko kivyake. Kwa vifo kwa hapa kwetu hatujaona kwa kweli. Mpaka sasa hivi ndio tulikuwa tunaulizia ulizia, lakini maafa ya vitu kuharibika tumeshasikia.
Mvua ni baraka, lakini kuna sehemu ambazo tumepata athari kubwa. Kama mnavyoona, wakala wa barabara ameshaelekezwa na sasa anakuja mkandarasi na vifaa vikubwa ili kusafisha hapa, turudi kwenye maisha ya kawaida. Ndio msimamo wa serikali. Na Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba tuhakikishe kama watabiri wa hali ya hewa walivyosema, tutakuwa na kipindi cha mvua nyingi ambazo hazitaenda muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwa makini na mvua hizi. Na mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais amesema mara nyingi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tulinde mazingira. Hizi ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwamba inapokuja jua kali, jua linakuwa kali sana linapitiliza. Zinapokuja mvua, mvua nazo zinakuwa nyingi sana zinapitiliza. Wakati mazingira yakiwa salama, mvua na jua na hali ya hewa zote zilikuwa zinakuja kwa kiasi ambacho kinahitajika. Kwa swala la mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa mazingira ni jambo la msingi sana. Lazima wote tushiriki, kila mtu apande miti kufanya mazingira yetu yawe salama zaidi. Lakini kama serikali leo inafanywa kazi hapa, ndio maana tumefika hapa kukagua, na tutahakikisha kwamba mpaka mwisho wa siku leo basi eneo hili linapitika. Na hayo ndio maelekezo ya serikali.
Udongo mwingi kutoka kwenye milima ya Timbolo lakini na maeneo ya Sambasha. Kwa sasa hizi tuko hapa tumeanza kuweza kuondoa udongo wote. Kuna mkandarasi tumeshampata, atafika hapa na vifaa ndani ya muda mfupi ili tuweze kuondoa tope lote, lakini pia tukague barabara yote ili tuone madhara makubwa yaliyotokana na mvua hii. Asante sana.